DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Nam, imetimia saa 12 kamili Afrika Mashariki, sawa na saa 11 kamili Afrika ya Kati. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya DW kutoka Bonn, Ujerumani. Karibu katika matangazo haya ya asubuhi. Jina langu ni Amina Abubakar.
DW Habari za Ulimwengu.
Ninakusomea kwanza muktasari wake. Naitwa Lilian Mtono. Wasiwasi waibuka nchini Ujerumani wakati inapoanza kuimarisha udhibiti mipakani. Rais Vladimir Putin wa Urusi aongeza uwezo wa jeshi lake. Na Uingereza kutumia fedha za mpango tata wa wahamiaji kulipia teknolojia ya kudhibiti magenge yanayonufaika na wahamiaji. Habari kamili. Berlin. Kiongozi mwenza wa chama cha kijani nchini Ujerumani, Ricarda Lang, ameonya dhidi ya kufanya udhibiti wa muda kwenye mipaka ya magharibi na kaskazini mwa Ujerumani kuwa wa kudumu. Lang ameonyesha wasiwasi ikiwa hatua hizi zitakuwa za kudumu na hasa kutokana na uchache wa watendaji kwenye jeshi la polisi na wasiwasi uliotolewa na wafanyabiashara juu ya kupanda kwa gharama za mnyororo wa ugavi. Kuimarishwa kwa ukaguzi kwenye mipaka ya Ujerumani na Ubelgiji, Denmark, Ufaransa, Luxembourg na Uholanzi kumeibua pia malalamiko kutoka kwa makampuni ya baadhi ya nchi jirani. Hatua hizo zitatumika kwanza kwa miezi 6 na ni sehemu ya mpango wa usalama kufuatia msururu wa mashambulizi yanayoshukiwa kuwa ya kigaidi yanayoibua wasiwasi kuhusu uhamiaji. London. Wizara ya mambo ya ndani ya Uingereza imesema takriban dola milioni 100 zilizotengwa na serikali iliyopita kwa ajili ya mpango wa kuwahamishia Rwanda waomba hifadhi zitatumika kulipia teknolojia mpya na wafanyakazi wa kupambana na magenge ya biashara haramu ya binadamu. Serikali mpya ya Leba iliyoingia madarakani mwezi Julai iliachana na mpango huo tata wa Conservative ikisema ni matumizi mabaya ya fedha. Badala yake, Waziri Mkuu Keir Starmer ameahidi kuvunja magenge yanayofaidika na wahamiaji wanaovuka ujia wa bahari wa English Channel kutokea kaskazini mwa Ufaransa ambao mara nyingi hukumbwa na madhila. Waziri wa mambo ya ndani Yvette Cooper amesema hadi dola milioni 99 za mpango huo zitawekezwa katika vifaa vya uchunguzi wa siri ili kuimarisha ukusanyaji wa ushahidi kwa ajili ya kuwashtaki viongozi wa magenge hayo. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameongeza ukubwa wa jeshi la nchi hiyo ikiwa ni mara ya tatu tangu alipoivamia kikamilifu Ukraine Februari mwaka 2022. Kulingana na amri ya rais iliyotolewa mapema leo, Urusi inalenga kufikisha idadi jumla ya wanajeshi milioni 2,389,000 na wanaotakiwa kuongezwa ni milioni 1.5. Mwezi Disemba, Rais Putin aliongeza ukubwa wa jeshi lake na kufikia milioni 2.2 huku wanajeshi tu wakiwa milioni 1.33. Lengo hili jipya linaongeza ukubwa wa jeshi kwa asilimia 50 ikilinganishwa na wanajeshi karibu milioni 1 waliokuwepo mwanzoni mwa vita kati yake na Ukraine. Washington. Idara ya usalama nchini Marekani ilikabiliwa na uchunguzi mpya jana Jumatatu baada ya jaribio la pili la mauaji dhidi ya mgombea wa urais Donald Trump katika kipindi cha miezi miwili. Idara hiyo imekuwa ikiyumba tangu shambulizi la Julai 13 dhidi ya Trump kwenye mkutano wa kampeni huko Pennsylvania na kusababisha mkurugenzi wa idara hiyo Kimberly Cheatle kujiuzulu na kukiri kwamba walishindwa kiulinzi. Maafisa watano wa idara hiyo pia wako likizoni wakisubiri uchunguzi kukamilika kuhusiana na kudorora kwa usalama. Rais Joe Biden alipozungumzia shambulizi hili la karibuni, alisema idara hiyo inayotakiwa kuwalinda viongozi wa ngazi za juu inahitaji msaada zaidi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. London.
Utafiti unaonyesha zaidi ya watu milioni 39 wanaweza kufa kutokana na usugu wa dawa za antibiotiki zinazotibu maambukizi kati ya sasa na mwaka 2050. Utafiti kuhusiana na usugu wa dawa hizo umekadiria kwamba watu milioni 1.91 wanaweza kufa kutokana na changamoto hiyo ifikapo mwaka 2050, ikiwa ni ongezeko la asilimia 70 kwa mwaka ikilinganishwa na mwaka 2022. Zaidi ya watu milioni 1 walikufa kutokana na usugu wa dawa kote ulimwenguni kila mwaka kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 2021. Wataalamu wa kimataifa wanasema wakati ni sasa wa kuchukua hatua za kuwalinda watu kote ulimwenguni kutokana na kitisho kinacholetwa na usugu wa dawa zinazotumika kutibu maambukizi. Washington. Marekani imesema imemaliza kuondoa wanajeshi wake nchini Niger. Mchakato huo ulifanyika kwa awamu, limesema jeshi la Marekani jana Jumatatu kupitia kamandi yake ya uratibu barani Afrika. Kwa mwongo mmoja uliopita, wanajeshi wa Marekani wametoa mafunzo kwa vikosi vya Niger na kusaidia kukabiliana na ugaidi wa makundi ya dola la Kiislamu na Al-Qaeda katika eneo hilo. Serikali ya kijeshi ya Niger mnamo mwezi Aprili iliagiza Marekani kuondoa wanajeshi na watumishi wengine wapatao 1,000 nchini humo. Kabla ya mapinduzi, Niger ilikuwa mshirika mkubwa wa Marekani katika vita ya dhidi ya uasi katika ukanda wa Sahel na kusababisha vifo vya maelfu na wengine mamilioni kuyakimbia makazi yao. Na hatimaye kwenye michezo. Rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Patrice Motsepe ametangaza jana kwamba michuano ya 8 ya mataifa ya Afrika itafanyika kuanzia Februari 1 hadi 28 nchini Kenya, Tanzania na Uganda. Hii ni mara ya kwanza kwa Afrika Mashariki kuandaa mashindano ya kandanda ya timu za mataifa. Motsepe alizuru viwanja vitatu vya taifa nchini Kenya vilivyotengwa kwa ajili ya michuano hiyo na kusema ameridhishwa na dhamira iliyoonyeshwa na nchi hizo tatu. Mechi za kufuzu kushiriki michuano hiyo itakayoshirikisha timu 19 zitaanza Oktoba 25 na kumalizika mwezi Disemba. Moroko ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimeshinda mara mbili kombe la michuano hii inayohusisha wachezaji wa ndani tangu ilipoanzishwa mwaka 2009. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako kupitia idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.